Bwana, hivi ndiyo majibu makali yanavyopaswa kuwa. Manake kila mtu alimkosoa rapa wa Marekani Snoop Dogg kwa kuwa mwaminifu kwa mke wake, lakini jibu lake lilikuwa la kipekee sana. Huwezi kukosa alichokisema. Nikianukuu maneno ya Snoop Dogg, alisema hivi: siku za nyuma nilipokuwa nikianza katika masuala ya muziki, nilikuwa nikiwaonyesha marafiki zangu picha za mke wangu Chante kutoka wakati tulipokuwa shule ya sekondari pamoja. Mmoja wao siku zote alikuwa akinitania sana, huku akiniambia, "Yo Snoop, sasa hivi umekuwa mkubwa na bado uko na yule yule, mbona siku hizi umezungukwa na wanawake warembo tu?" Nilimwambia moja kwa moja ya kwamba tayari nina malkia wangu bora zaidi, hakuna mwanamke yoyote kati ya hawa anayefanana na kile nilichonacho nyumbani. Basi walikuwa akinicheka sana na kuniita lover boy, lakini ilikuwa ni ukweli. Namuita malkia wangu sio kwa sababu ya jinsi anavyoonekana, bali kwa jinsi alivyonishikilia tukipitia kila kitu. Alikuwa nami wakati sikuwa na chochote na atakuwa nami milele. Nimejua upendo huu mmoja tu siku zote, na huo ndio ninahitaji milele, yaani uaminifu juu ya kila kitu. Lakini je, unafikiri ni rahisi kwa msanii mkubwa kama Snoop Dogg kuendelea kuwa mwaminifu katika tasnia yenye vishawishi vingi kiasi hichi? Niachie kwenye comment section.